Siku nyingine nzuri tena tunapokutana hapa kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama kawaida, hii ni show ambayo inakutanisha na watu ambao unawafuatilia, unawafahamu, lakini kupitia mazungumzo haya unawafahamu zaidi. Na leo nimepata bahati kubwa ya mtende kabisa kuweza kukaa hapa na legendary Babu Inspector Haroun aka Haruna Kihena, si ndio?
Yeah. Haruna Rashid Kahena, jina Kahena, yes.
Kahena Rashid, jina la kati, lakini unamfahamu vizuri zaidi kama Inspector. Inspector wa jeshi ama polisi?
Ana mimi na suspect kwenye sanaa.
Okay.
Sijawahi kupitia jeshi, lakini ile jina nilipewa kwa sababu ya ile ustamilivu wangu kwenye sanaa. Ni kama askari.
Okay.
Askari yoyote anakuwa shupavu saa zote. Ukiamshwa hata saa 6 za usiku uende vitani ukapigana.
Okay.
Na mimi napigana na maisha kwa staili hiyo. Kwa hiyo ndo hiyo likaja jina la Inspector, Inspector, Inspector basi, na ile Harun ndo hilo Haruna. Kwa sababu Harun unaweza ukaitamka kwa Kiingereza, jina langu linaandikika Kiingereza Harun, pia Kiarabu Harun, Kiswahili Haruna.
Haruna.
Kwa hiyo Harun, Inspector Harun Babu.
Okay.
Yeah.
Nani alikupa jina la Inspector?
Producer wetu ambaye naweza kusema alituasisi, kwa sababu siku zote katika safari ya mtu lazima kuwe na mtu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijamtaja huyo mtu. Yeye ndo aligundua kipaji chetu. Wakati huo tunaanza ile street version, hatujategemea kama itakuja kwa kazi yetu au ajira yetu au itaweza kutujengea heshima mpaka hivi leo kwenye kiwanda cha mziki wa kizazi kipya. Anaitwa Boniface Kilosa au DJ Bonnie Love. Alikuwa Clouds Media pale wakati huo, enzi za Mawingu.
Yeah.
Alikuwa na studio yake ya Mawingu. Kwa hiyo yeye alikuwa anatembelea katika vile vituo vya dini vya Don Bosco ambao mule walikuwa wanaendesha zile rap competition, freestyle, mitindo huru na uandishi na nini, vijana wenye vipaji tofauti. Kwa hiyo ilitokea bahati kutoka Don Bosco ya Temeke ambapo nipo mimi, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana basket, nilikuwa nacheza basket kidogo pia na mziki huu nilikuwa nafanya, lakini kwa kipindi hicho kabla sijawa official deep, kulikuwa na kaka zetu wanaotangulia kama GWM na wengine LWP ambao walianza kabla yetu, tulikuwa tuna join nao, lakini kabla sijatoka au kuingia studio nilikuwa nashiriki kwenye hayo mashindano ya Don Bosco. Kwa hiyo baada ya kupata nafasi kutoka Temeke kuiwakilisha Temeke sasa kwenye Don Bosco ya Upanga, ambapo pale ilikuwa inafanyika rap competition kubwa pale, tulikuwa tunakutana na kaka zetu kina Fanani Wile wa HBC Hadi Brasters.
Okay. Yeah.
Kabla ya Professor J haja join kwenye Hadi Blaster kipindi hiyo. Kwa hiyo wale ndio walikuwa kama majudges pale. Kwa hiyo tulivyoshiriki ile competition, Boni akatuona pale na mimi nilichukua nafasi ya kwanza na kuweza kufanikiwa kuchukua certificate ya rapper mzuri bora wa ku freestyle na kurap vizuri, uandishi mzuri. Kwa hiyo kutokea pale jamaa akatuchukua kwenda Mawingu studio, na kwa bahati ndo tukaanza kurekodi wimbo wetu wa kwanza ambao unaitwa Mauzauza. Long time kidogo, Mauzauza ma ya hapo sasa tukatengeneza crew inaitwa Gangwe Mob.
Hapo ulikuwa na nani sasa? Okay, unazungumzia Gangwe na Luten.
Yeah, na Luten Kalama.
Okay.
Sasa Kalama amekujaje? Kalama ni kati ya watoto ambao walikuwa click huko huko Mikoroshini, Temeke Mikoroshoni, lakini wamezoea watu kuita Mikoroshini.
Ah, kumbe ni sahihi ni Mikoroshoni.
Ni Mikoroshoni.
Aha. Hata nyinyi wenyewe mmezoea mnaita Mikoroshini.
Mikoroshini. Yes, najua matamshi tang zile na nini watu wameshazoea.
Temeke Mikoroshini, yeah. Yes. Okay. Sasa korosho, yeah.
Sasa ndio imezoeleka hivyo.
Yeah.
Sasa ni kijana ambaye alikuwa street naye mtaani kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda wote kwenye hizi competition na nini. Nilikuwa namchukua kama mdogo wangu Kalama. Kwa hiyo Boni baada ya kutuchukua sasa kwenda Mawingu, yeye ndo akasuggest hilo jina la Gangwe. Gangwe ni kitu ambacho naweza kusema kigumu au mtu mgumu, na ndio maana hilo jina la Gangwe Mob ndo liliopelekea sasa kuzaa ya majina yetu ya kiaskari.
Okay.
Maana mtu mwingine anauliza, na rafiki zangu wengi wengine wako jeshini, wako wewe bwana, wewe umepitia depo gani bwana? Naambia hapana, mimi siko huko, lakini nimesuspect tu kwenye sanaa, ndio maana wakaniita hili jina la Inspector Haroun. Kwa hiyo yeye ndo alipendekeza hayo majina. Sema bwana, nyinyi kwa sababu wadogo alafu mnaweza kupanda stage moja.
Okay. Eh.
Wakati huo kuna kaka zetu HBC, kwanza UNIT, Diplomats, kina Saigon, Barozi de la Soul.
Mm. Yeah.
Sio mchezo, ukiwakuta kwenye jukwaa hivi unaogopa.
Hatari.
Sasa sisi tulikuwa tuna umri mdogo, lakini tukipanda pale Russian culture, Korean culture, tukipanda ile umati unaamka.
Mm.
Na wakati huo show zile da sio kama sasa hivi tunazungumzia 50,000, 100,000, 300,000 ndo alikuwa analipwa kaka zetu. Sisi tulikuwa tunapewa kama transport, tukipewa 20,000 da unaona umepewa hela nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa akasema nyinyi kwa jinsi umri mliokuwa nao na mnaweza kushiriki competition ambazo kuna wasanii wakubwa kama hao na kaka zenu wanawakubali, basi nyinyi kuanzia leo jiiteni Gangwe. Gangwe ni mtu jasiri ambaye amepita kwenye msitu akafanikiwa kupita. Sasa majina ya kujaje sasa hapo? Hatuwezi, unajua nyuma kidogo da tulikuwa tunaweza kusema rap ya Tanzania tulikuwa tunadokoa dokoa kwa sababu hatuna identity yetu.
Mm. Yeah.
Tunachukua majina, labda mtu atakata jina la Tupac mwisho atasijui atajiita nani, atajiita nani. Sasa sisi tukatafuta uhalisia, tupate uhalisia wa Kiswahili chetu, kwa sababu sisi tunatokea Uswazi, sisi tunatokea TMK.
Yeah.
Yani kule ambako lazima tuelezee uhalisia wa maisha yetu ambayo tumetokea. Sisi tumetokea kwenye familia za kawaida, familia za kimaskini, za uchumi wa kati, au sio matajiri.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiwakilisha ile identity yetu ya kule ambako tumetokea. Ndio maana ikaja hiyo Gangwe Mob sasa. Na baadaye jamaa akaona, nyinyi majasiri sana, basi wewe Inspector huyu atakuwa Ruten. Unaona, ndio akaja majina yule Ruten Kalama, Inspector Haroun. Ndivyo alivyokuja. Na jamaa ametulea katika studio ya Mawingu, pamoja na niseme mkurugenzi Joseph Kusaga, Big John, ni watu ambao tulikuwa nao karibu. Bwana hawa tukiwatengeneza watakuwa wasanii wazuri sana. Tukawa tunakutana pale na kina watu kama King Crazy GK.
FA mkutana naye pale? Au kuja baadaye?
FA bado kipindi hiyo anaemea pua moja bado.
Bado sana. Alikuwa bado sana.
Rafiki yangu FA bado.
Okay.
Lakini baadaye kama baada ya miaka miwili mitatu naye FA tukawa tunakutana naye sasa, na yeye anakuja lebo.
Mm.
Maana baada ya kuondoka sasa Mawingu, baadaye kidogo ndo FA akaja, lakini hatukuwa naye kwenye sisi tulikuwa tu hatuko na Bon tena.
Mm. Okay. Nyie mlikuwa mmeshaondoka. Okay.
Yaani Bon alishatutoa kwenye njia, tukapata kampuni inaitwa Masai Entertainment Inc ambao tulikuwa tunafanya nao kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme ndo safari yetu ilipoanzia ya Gangwe Mob, na tumshukuru sana kwa sababu Boni aliweza kugundua vipaji vingi sana.
Okay.
Sio sisi tu, kuna wengi, kuna Manzese Crew wametokea kwenye lebo ya Bonny Love.
Mm.
Kuna kina King Crazy GK, kwanza unit wenyewe walikuwa wanafanya kazi zao pale.
Yeah.
GWM walikuwa wanajulikana kama watoto wa Boni pia. Baada ya kutokea hapo sasa ndo ile Clouds na Mawingu na nini kwa tunafanya kwenye event zao kubwa, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanatusupport kwenye promotion, kutangaza muziki wetu na bidhaa zetu, na tukasonga mbele baadaye.
Mm-hmm. Enzi hizo rap ya Temeke ambayo baadaye ikaja kuitwa ni kama rap katuni, nani naweza mkamtaja kama kaka kwenye rap ya TMK?
Yes.
Kwa sababu umetaja vikundi vingi sana ambavyo vilikuwa vinawakilisha TMK.
Yeah. Bezi kabisa, yani ukisema utaje watu kabisa ambao walikuwa wanaiamsha na kuiwakilisha, japokuwa wao hawakuileta hiyo katuni, walikuwa waliamsha style ya Temeke ambayo unajua kwenye rap hizi unakuta style ambazo zilikuwa zinachanwa Kinondoni, walikuwa na mitindo yao fulani hivi kama ya Kishua hivi, au kina GK walikuwa na zile wanaita swag zao zile, walikuwa wanyamwezi sana.
Mm. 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 Yeah.
Sasa kule Temeke walikuwa na uwezo wa kuwakilisha maneno mazima mazima.
Okay. Mm.
Ni GWM ndo msingi tunaweza kusema, ambayo imezaa foundation zote hizo kama LWP, Niggas to Public.
Mm-hmm. Okay.
Nao walikuwepo GWM, walikuwa na upinzani na Niggas to Public N2P, lakini kukawa na LWP.
Mm.
Lakini LWP na Gangwe Mob ni uzao ambao umetokea kwenye hiyo GWM kama foundation. Si tulitokea kama foundation, lakini tulikuwa na style yetu. Sasa sisi baada ya kuja sasa, kwa sababu damu changa tumekuja vizuri, tuka create style yetu ambayo ndio ikaja hiyo cartoon.
Mm.
Cartoon tukatengeneza clique inaitwa Warumendago, ambayo katika clique ya Warumendago ambayo imezaa Mabaga Fresh, Juma Nature na SFG, kundi lake la kwanza kabisa inaitwa Four School Gangster.
Mm-hmm. Yeah. Okay.
Unaona? Amzungumzia Nature na mfahamu mimi mdogo wangu mimi, au sio?
Yeah. Okay.
Kabla ya kuingia sasa kuwa rebo ndani ya Bongo Records na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi vikatambulika Afrika na dunia kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa na hiyo clique. Sasa ile ndio clique ya Walume Ndago ndio ilitengeneza hii cartoon style.
Mhm. Okay.
Ndio ikaleta mitindo ambayo unaweza ukawa unachana ukamfurahisha mtu akacheka, lakini umo umo pia unamburudisha na umo umo pia unampa elimu.
Mhm.
Ndio hiyo rap cartoon.
Mtoto wa Geti Kali yenyewe ilitoka, ilikuwa kipindi ambacho uko wapi?
Baada ya pale tulifanya kazi kama mbili tatu hivi.
Mm.
Nyingi zilikuwepo, lakini kazi ambazo zilikwenda kuwa hit song baada ya nyimbo yetu ya kwanza Mauzauza.
Mm.
Pale wakati tuko Mawingu tulifanya kazi ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Mtubei Shega Pina, Chele ya Pina.
Yes.
Baadaye tukaja tukatoa nyimbo ambayo inaitwa Ngangari.
Mhm.
Ilitoka mwaka 99 nadhani. Kwa hiyo 2001, 2002 ndo tukatengeneza sasa compilation album ambayo ndo single ya Mtoto wa Geti Kali ilitoka mule, baada ya kuchanganya raza na yani unajua mazoea ya kumtegemea producer mmoja, tukasema sasa tunatoka kwa baba ambaye alitulea muda mrefu, tunafungua mipaka mingine.
Mm. Mm. Okay.
Na jamaa yetu Bonny Love yeye hakuwa mchoyo wa kusema labda niwang'ang'anie au niwashikilie, kwa sababu kwa matokeo ya miaka ile hatujakuja kujua kwamba mziki utakuja kuwa una fungu kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo baadaye sasa tukakutana na watu kama kina Mwamba Kali, Mika Mwamba, na producer Master J, MJ Records pale.
Yeah, Mika. Okay.
Na
Yaani wakati huo mnakutana na Mika, Mika alikuwa na Master J, wanafanya kazi pamoja.
no, Mika alikuwa yuko FM Studio, lakini
Alikuwa na studio yake. FM studio ya nani ule?
wakati huo iko Mnazi Mmoja pale ya mzee wetu Felician Muta.
Okay. Yes.
Kwa kipindi kile unajua gharama za ilikuwa walianzia mbali kidogo, walikuwa na rekodi 50,000 mpaka laki, mpaka laki na nusu, lakini walikuwa wanaangalia baadhi ya wasanii ambao wanaona kama tukiwatumia tukawapa ofa wakarekodi hapa, na sisi tutapata biashara ya kuwaleta watu wengine kwa vitu vizuri ambavyo tutakuwa tumewatengenezea.
Mm. Mm. Okay.
Unajua hizi kazi zinategemeana, msanii anategemea producer na producer anamtegemea msanii, mtayarishaji anamtegemea mwanamuziki na mwanamuziki anamtegemea mtayarishaji, na pia mwanamuziki anategemea watu wa media na nyinyi watu wa media tunategemeana.
Mm. Tunategemea. Yeah.
Basi kuanzia pale tulivyompata Mika Mwamba tukatoa single ambayo ilikwenda hit zaidi baada ya Ngangari sasa, ambayo tulifanya na Marijani Rajabu, Bonny Love pamoja na P-Funk.
Mhm.
Wakati huo ndo Bongo Record, Marijani mtoto wake ambaye ni producer.
Marijani mtoto. Mm-hmm. Yeah, namfahamu vizuri. Yeah.
Kwa hiyo yeye tukafanya naye hiyo ngoma Ngangari ile, kama unaikumbuka, ikaenda kuwa hit sana.
Mhm. Naikumbuka vizuri sana.
Kwa hiyo Mika akavutiwa na style ambayo nilikuwa nafanya.
Okay.
Ndo tukaingia sasa kufanya ngoma Mtoto wa Geti Kali.
Okay.
Lakini kabla ya hapo tulikuwa tuna ngoma nyingi sana.
Mm.
Nakumbuka mwaka 97 kwenda 98 tulifurahi sana baada ya mara ya kwanza kabisa nyimbo yetu kuwa kwenye santuri ya CD. Manake tulikuwa tuna record tu nyimbo zinapelekwa kwenye main disc studio au CD au flash.
Yeah.
Wakati huo hata flash hakuna, zipo lakini flop disk.
Mhm. Floppy disk. Floppy ilikuwa ndogo kidogo, ukubwa wake mdogo.
Umeona tu Boni alisafiri kwenda nje kufanya maboresho ya studio yake ya kurekodi audio, akarudi ametutengenezea CD wote, ambao kulikuwa na ngoma ya King Crazy GK 97, sisi tulikuwa na Chere ya Pina.
Mm. Yeah. Ah.
Kwa hiyo tukawa tumefurahia sana ile technology kwetu kuja, sababu sisi tulifanya mziki kabla ya hii social network, mambo ya kuparua parua haya na nini, hizi blog na nini na haya mambo ya kikikiki haya, au sio?
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
Lakini nachoweza kushukuru kwamba tulijijengea identity kama kundi la kwanza kuweza kuzunguka Tanzania na kuweza kutambulika, kwa sababu unajua saizi kumekuwa na wepesi sana wa kufanya promotion ya watu kuwafikia, kwa sababu kila mtu yuko kiganjani.
Okay. Mhm. Yeah. Kuliko mwanzo. Mhm.
Kwa hiyo sisi tulifanya kazi kwenye hard time ya kuweza kujitangaza, lakini tukafanikiwa kutengeneza base kubwa, tukaweza kutengeneza fans, tukaweza kutengeneza watu Afrika Mashariki, na mziki wetu kupenya nje ilikuwa sio jambo la mchezo, sababu Sasa hivi mtu unaweza ukatoa nyimbo leo ikafika Marekani leo leo.
Okay.
Kwa kipindi kile mzee, ilikuwa ukitoa track mpya unataka kuituma kwa Fredwa RFA, unaenda kwenye basi nini, uende Scandinavia pale ndio ifike salama.
Mhm. Mpaka basi au Scandinavia. Eh.
Lakini ukipeleka kwenye Super Najib Munisa au Zuberi huko inaweza ikakaliwa ikavunjika, mambo yakawa sio.
Yeah. Okay.
Kwa sababu njia zilikuwa tofauti, kulikuwa kuna njia ya kati, lakini miundombinu ilikuwa, miundombinu yetu kidogo haijakaa vizuri.
Yeah.
Lakini leo hii nashukuru alhamdulillah, Tanzania nzima inaweza kupitika kwa gari kutoka, unaweza ukatoka zako Bukoba mpaka Songea huko unatembea tuna drive fresh.
Yeah.
Kwa hiyo tulifanya katika kipindi cha hard time, lakini pia kwa sababu mziki ulikuwa kwenye brand na tulikuwa tunafanya kama hobby, lakini sisi baadaye matarajio yetu hatukujua kama itakuja kuwa ni sehemu yetu ya kazi na sehemu ambayo imetupa heshima na mpaka hapa tulipo sasa hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baadaye tukaona kumbe hichi kitu kinalipa, kwa sababu wazazi nao walikuwa hawatuelewi.
Mm.
Mfano kama mimi nikifika pale home, kashatoka kwenye makelele yake. Unaweza ukaingia mzee sebleni ukakuta watu washapangusa.
Afu hujaachiwa.
Ukienda jikoni hamna kitu, unakuta sufuria la maharage lishamishwa lile. Kwa hiyo wazazi walikuwa hawaelewi, lakini baadaye zilipoanza zile tua za kina Musa Maurusi, unaenda Morogoro unarudi, unaona ameleta karoti na nyanya, wanaanza kustuka, huyu ndo katoka kwenye makelele yake haya, mwekeni basi na yeye kidogo.
Eh. Okay.
Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme 99 ndo nimerekodi wimbo wa Mtoto wa Geti Kali, lakini ni kati ya wimbo ambao ulinigusa, yani ni kitu ambacho feeling kilikuwa kimenitokea kweli, yani true story.
Yeah. Mhm. True story ile. Ilikuwaje? Hebu tupe kidogo.
Wakati huo natoka zangu Temeke, sikuwa natoka zetu Temeke.
Mm. Mm.
Bosi wetu Boni yuko Kichega Uchumi, kwa hiyo lazima utoke kule, hauna ride, hauna gari, hauna nini, unapanda public transport tu, daladala lako fresh, unashuka pale na tena unaenda unategemea nauli huko unakoenda, yani ndio ukapate uwezeshe, sio kwamba ile unaenda huko kamili.
Eh. Uwezeshwe. Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napita pale, kuna mgahawa mmoja unaitwa City Garden maarufu, nadhani utakuwa unaufahamu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kulikuwa kuna duka moja inaitwa Itali Shoes.
Mm.
City Garden na hiyo Itali Shoes nilikuwa ni kitu kimoja. Sasa kumbe mimi kila nikipita pale kuna binti mmoja alikuwa ananiona kwa nje, yani yeye ananiona mimi simuoni, kioo cha tinted kama hii cha studioni kwetu hapo.
Mm. Yeah, yeah. Okay.
Sasa yule akawa yeye anatamani kuzungumza na mimi machache. Wakati huo ndo Nganga liko hit, iko hit na ishatoka Mtoto wa Geti Kali, ma interviews na nini yale na nini.
Anakufahamu hapo, anakusikia inspector huyu. Mm. Eh, eh.
Sasa tukipita nini, mimi naenda siku narudi. Kuna siku akamtuma mwenzake, bwana, hebu mfate yule kijana mwambie mimi namuita hapa.
Mm. Mhm.
Akamfuata, wako dukani pale. Mfuata pale, nani ananiita? Kuingia ndani huko namkuta mtoto amejengeka hasa, ana hips kama kaficha ndezi au sungula, akitembea kama kainama mzee.
Mm.
Da. Sasa hapa naanza anza vipi? Domo gundi limejaa mate ute. Ndio yale nilozungumza kwa Mtoto wa Geti Kali.
Eh.
Sasa hapa itakuwaje hapa? Anaambia uko fresh, poa, unaenda wapi? Nikamwambia saizi mimi narudi nyumbani.
Eh.
Unajua enzi zile kidogo tulikuwa tunampigia ma oversize yale kama ma t-shirt ma oversize kidogo, majinzi, unaona style zile.
Eh. Mm. Mhm. Yeah.
Sasa tuingie kidogo hapo upate hata drinks hapo City Garden. Mimi na City Garden wapi na wapi, najisemea kimoyo. Nikajikaza nikapiga moyo konde pale, nikaingia City Garden pale. Ukaletwa wali una maua maua, mimi nishazoea uswazi tena. Naona wali una maua maua nini? Mchuzi unakuja sielewelewi hilo sitia wapi? Siwangeleta hata ndondo hapo kwa pembeni kidogo.
Ehe.
Glass kubwa la juice na nini pale nikapiga, akanisemesha, mnaipenda sana. Napenda sana muziki wako na nini na nini na nini, nakusikiaga unafanya interviews na nini. Unaendaga wapi? Kunaenda Clouds huko. Naona. Sasa kuna show moja ilifanyika pale pale, ama members alialikwa na ule mtoto kwa sababu yuko pale.
Mm.
Akaniona pale, nikapewa nafasi ya kuperform pale. Nikaperform. Kwa hiyo kitu kile kikawa kinaniingia jinsi ya kuzungumza na yule nashindwa.
Eh. Ehe.
Nikakaa chini ya mwarobaini siku hiyo, mtaa Matandu Street, Temeke Mikoroshini, lyrics zikaja. Nikaandika ule wimbo. Niliuandika ndani ya siku moja kutokana na ile jinsi nilivyohisia.
Ile hisia. Eh.
Unajua kitu cha kweli kinakuwaga na feeling sana. Kwa hiyo niliandika ile ngoma. Yaani ikawa kama bahati bahati tu nikakutana na Mika. Bana Inspector Kariakoo. Bana njoo studio kwangu, ambia na kitu nacho nataka nifanye.
Mm.
Unitengenezee difference kidogo. Tukakutana. Akatualika studio kwake, akamwelekeza mzee Felician Muta bosi wake, wakati huo yuko Mnazi Mmoja pale. Nikafanya ile ngoma one take. Kufanya kwenye chorus mule ameitikia, ukisikia ile geti kali mule kuna Oten.
Oteni ule.
Oten yeye.
Oteni kitambo kumbe.
Oten wakati Oten kitambo, Oten kati ya watu ambao walikuwa wanafanya hip hop Morogoro.
Mm. Yeah.
Unajua watu wengi wanajua sana Arusha, wanasema Arusha kuna hip hop sana na nini na nini.
Yeah. Yeah, Arusha. Mm. Mm.
Lakini Morogoro walianza kitambo.
Okay.
Na sisi tulikuwa tunafanya, tunashindanishwa, tunakuja kuchukuliwa makundi. Wakati huo kuna The Dream Team, kina Saigon, kina nani, tunaenda kushindanishwa na watu wasanii wa Morogoro. Of course Arusha walikuwepo, lakini pia Moro kulikuwa kuna makundi kama Zidon P, nani nani, kina King Afandesele na nini, wakati huo ndo wanaanzaanza. Unaona? Kwa hiyo ndo nikaandika ule wimbo. Tukakutana, tukafanya. Oten pale ndo wakati huo anatoka Moro sasa. Mimi nakuja kumpokea ili aweze kupenetrate apate nafasi kwenye sanaa. Kama baba na huku utakaa sana wapayukaji, alikuwa na kundi lake inaitwa Wapayukaji.
Mm.
Kaambia huku utakaa sana, mwisho utakula vumbi tu. Twenzetu Dar es Salaam mjini form 6 kule kidogo.
Eh.
Kule kidato chuo kule. Kule mambo yataenda. Kwa hiyo ndo nilikuwa naye. Kwa hiyo ni kama ni wasanii ambao nilimtambulisha mpaka akapata nafasi ya kukutana na East Coast Team. Baadaye tukawa against sasa, kwa sababu yeye alihamia kwenye sehemu nyingine ambayo sisi tunasema tunajivunia TMK na wale wanajivunia ushiwani kwao.
Yeah, hapo. Mhm.
Kwa hiyo baadaye nilivyorekodi ule wimbo mimi sikutegemea, kwa sababu yani unaweza ukafanya kitu wewe unasema hichi kitakuja kuwa hit, lakini wewe kisiwe.
Mm. Alafu kisiwe na kile ambacho unadhani hakitokuwa hit. Aha.
Mimi nikachukulia wimbo wa kawaida tu, lakini baada ya mzee Muta kusikiliza akasema wimbo tuuachie, huu wimbo mzuri utaenda mbali.
Eh.
Ni kweli bwana. Wakanambia mimi bwana, sisi tunaiachia hii nyimbo redioni. Nikamwambia sawa. Sababu ile nilipewa kama bonus track.
Mm.
Hatukutegemea kama itakuja kuwa kwenye album ya Simulizi la Ufasaha.
Okay.
Lakini kutokana na kufanya vizuri 2001, 2002, ni nyimbo ambayo kati ya nyimbo ambazo zilikaa kwenye top 10 muda mrefu sana na ilifanya vizuri.
I say. Ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Mwaka 2000
Mtoto wa Geti Kali.
studio niliingia 99.
Mhm.
Mwaka 2000 ndio ilitoka rasmi. 2000, 2001 mpaka 2002 ile nyimbo.
Mimi niko form 1 2 hapo.
Yeah, nyimbo ilikuwa inafaa vizuri sana.
Yeah. Okay.
Kuna brother yangu mmoja, unajua mimi pia pamoja na kipaji cha sanaa napenda football. Nimecheza mpira wa kimchangani, kimtanitani.
Yeah.
Sasa niko karibu na baadhi ya wachezaji kama team coach Suleiman Matola, Matias Mulumba aliwahi kuwa beki wa Yanga, rafiki yangu sana. Sasa kipindi hicho yeye alikuwa Dubai, akawa ananipigia simu ananiambia, bana, huku nyimbo yako ina hit sana, Mtoto wa Geti Kali. Ni mtu wangu wa karibu. Yani anasema da, yani kila baruni ya Mtanzania wakati ule mabaruni ndo anaingia sasa Dubai huko. Ana kila baruni ya Mtanzania mzee, ukikanyaga huku utapiga hela nyingi sana. Kwa hiyo baada ya Mtoto wa Geti Kali pale sasa, naweza kusema mtu wetu wa karibu, rafiki yetu ambaye ni jamaa yetu kwa nafanya naye kazi, alikuwa yeye anapenda sana entertainment, pia alikuwa ni mtangazaji Sebastian Maganga.
Mm.
Akaona hawa naweza kuwachukua nikafanya nao kazi.
Okay.
Alikuwa na kampuni ya entertainment inaitwa Masai Entertainment Inc. Yeye sasa akatuchukua na kutuweka sasa tukawa professional, tukafanya naye mikataba ya kutuendesha na tukabahatika kuwa kundi la kwanza kutengeneza website ambayo ilikuwa inaitwa www.gangwemob.com, ambayo ilitengenezwa na jamaa mmoja anaitwa DJ Jumanne.
Mm.
Aliwahi kufanya kazi na Sugu na watu wengine wengi tu wa Tanzania. Jamaa alikuwa na support sana mziki wa kizazi kipya wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo sasa pale ndo tukawa official sasa Gangwe Mob.
Kundi la kwanza
Kundi la kwanza kumiliki website na hizo mbwembwe nyingi.
website na kutengeneza sasa logo yetu ambayo ya Gangwe Gear.
Yeah.
Nakumbuka Masud Kipanya ndo ali create ile logo ile na tukaprint sasa, tukawa na closing line zetu pamba na nini na nini, ambayo sasa hivi naona hiyo identity ya kwetu tunajivunia kuona vijana wenzetu wanapata mafanikio kwa kupitia kwenye njia hizo na kujifunza kule ambako sisi tulikuwa tumeteleza, wao wakafanya vizuri zaidi.
Ali logo. Ilianza kitambo eh. Kabla tujaenda break, Inspector, yule mtoto alisikia ngoma na ilikuwaje reaction?
Sasa basi, yes, unajua vitu vinakuwa vingi mpaka nataka kusahau.
Eh.
Umeona mtoto baada ngoma kutoka ile kuhit, nilimchomekea mule, akabidi ananitafuta sasa, na wakati ule mimi hata hiyo simu sina.
Okay.
Yani mimi kukutana lazima tukutane kule. Sasa kulikuwa kuna show moja ilikuwa inaitwa 1999 DJ Show December Jam, iliandaliwa na mtu mmoja anaitwa Mike Muhagama pamoja na huyo Sebastian Maganga.
Shout out kwa brother Mike Magama, ni mtu wangu wa karibu sana hadi sasa.
Yes. Yeah, aliandaa show moja inaitwa 1999 December Jam.
Okay.
Ilifanyika Club Bikanas pale.
Yeah.
Lakini sasa ikaonekana sawa kuna marappers wakali na nini, lakini hii 99 lazima tuangalie hao watoto ambao wamefanya kitu kikubwa Gangwe Mob tuwaweke hapa. Nikakutana na ndugu yangu mmoja Kinje. Kinje Ketile, na nadhani umemfahamu Kinje, brother Kinje.
Yeah. Yeah. Brother Kinji.
Hasa katika performance pale, tuliperform, alafu mimi nikaruka kwenye jukwaa, watu wakanidaka ile alafu wakanirudisha kwenye jukwaa.
Eh. Eh.
Jamaa alikuwa yuko amekaa counter hivi. Kabidi akaniita, akapenda sana ile show. Wakati huo Mtoto wa Geti Kali imetoka na mimi sina simu. Akaniita jamaa akanambia, sasa unakuaje una simu? Simu yangu ya kwanza amenipa Kinje, inaitwa Triumph.
I say.
Ile nalia kama bundi ile tu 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 tu.
Okay.
Kanikabidhi simu. Mzee kipindi hiyo line inauzwa 30,000, sio mchezo.
I say.
Sasa hapa nitapataje line? Akanambia wewe kesho fika Lumumba pale kuna duka fulani la line, waambie tu, wakati kipindi cha bazi hicho.
Eh. Eh.
Basi nikafika pale nikapewa line yangu, da, nikasema sasa hapa nitapita pale City Garden kwa yule mtoto leo.
Eh.
Simu sijui niweke mfuko wa shati aone hata kile kiantena kile cha.
Kikonge kile. Eh.
Basi nikatumbukia pale. Sasa ndo tukabadilishana sasa mawasiliano, ikawa njia rahisi ya kufikiana.
Aha. Yeah.
Kumbe na yeye alikuwa anatamani sana
Contacts hizo, yeah.
ukaribu ule. Sasa tukawa karibu na matokeo yake tukawa maswaiba sasa.
Okay.
Lakini hiyo nazungumzia way back nadhani hata ambayo ilikuwa mahusiano yalienda baadaye hatukuweza tena kuendelea.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah. Okay.
Kila mmoja unajua
Yeah. Kashika njia yake. Sure.
kwenye safari ya maisha kuna mapitio mengine unakuwa unapita. Kwa hiyo ikawa imekuwa kama history, lakini yupo watu wananiulizaga Mtoto wa Geti Kali.
Yeah.
Na baadaye ikawa breaking news, kuna mtu mmoja anaitwa Isa Migeto anaitwa. Alikuwa una kipindi kile magazeti ya udaku haya ndio yameshine sana. Jamaa alitukuta tumetoka tumechill na nini, basi ikawa story front page ikapigwa picha pale na nini, Mtoto wa Geti Kali, mtoto kwa hiyo na yeye akawa anajulikana kama mtoto wa Geti Kali, washikaji wakawa wanamjua na nini.
Picha uko na mtoto wa Geti Kali.
Wakati ule tena na wadogo zetu walikuwa na maskani yao pale, wanajiita Zero Brain, akipita pale shemeji nini nini wanamlinda sana.
Okay.
Ikawa hivyo ndo maisha yalikuwa hivyo.
I say.
Yeah.
Sijui na ama naamini kwamba unaenjoy sana pia hii story ya Inspector Haroun, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba sisi hatuna utaratibu sana wa hizi story kwenye website, kwenye my Wikipedia, wapi. Kwa hiyo hivi unavyovisikia hapa ni very exclusive. Asante sana Inspector kushare nasi. Tunapata break fupi, then kuna mengi pia ambayo utasikia vile vile ushindani wake na Juma Nature, lakini pia kwa nini anapenda sana kutaja vyakula kwenye ngoma zake. Nadhani hilo ni swali ambalo wewe pia ungependa leo kusikia jibu lake. So we'll be back.